Tuombe kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo. Umetukusanya mahali hapa Bwana ili kutusikizisha neno lako. Wewe ni neno. Basi neno hili tunapolisikia siku ya leo likapate kutimiza makusudi yako ndani ya kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa siku hii, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kila asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa na kuteketezwa. Kila asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa na kuteketezwa. Mathayo sura ya 15 na mstari ule wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari ni ule wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu mbinguni litang'olewa. Kutokana na neno hili ambalo Yesu aliwaambia watu hawa, inadhihirisha kwamba yako mapando ambayo hakuyapanda Baba wa mbinguni, yako mapando mengine ambayo amepanda Baba wa mbinguni, lakini yako mapando ambayo hakuyapanda Baba wa mbinguni. Na Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Sasa hapa ni mahali ambapo tunaanzia ili tuweze kuona mapando hayo ni nini na ni mapando gani ambayo Yesu amesema ya kuwa yatang'olewa. Yesu mara nyingi alisema na watu kwa mifano ili tuweze kuelewa kwa urahisi sana mafundisho yake yanayohusu ufalme wa Mungu na tupate kuyajua mapenzi ya Baba yetu mbinguni. Na utaweza kuona jinsi ambavyo tangu mwanzo Mungu alipoumba na kufanya kila jambo alilolifanya, aliloliumba, utaona maandiko yakisema kwamba jambo lile lilikuwa ni jema sana. Mungu hakuwahi kuumba na kufanya jambo lolote lile ambalo lilikuwa ni baya, lakini alimuumba mwanadamu na vyote vingine alivyovifanya alivifanya vikawa ni vitu vilivyo vizuri na vitu vyema sana. Mwanadamu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake katika ukamilifu wote, pamoja na vyote vilivyomzunguka. Soma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita. Siku tano zilizotangulia aliumba vitu vyote ambavyo mwanadamu alikuwa anavihitaji katika maisha yake. Mungu alijua kwamba mwanadamu atahitaji chakula, kutakuwa na mahitaji mengine mengi. Mungu akatengeneza kwanza mazingira ambayo mwanadamu ataishi raha mustarehe. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Angalia vizuri mstari huo unaofuata. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, Nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Angalia vizuri mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema sana. Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na nguvu za giza hapo kwa mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa amemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, hana dhambi, katika utakatifu wote, weupe wa moyo, yaani kila kitu kilikuwa ni chema sana. Ukifuatilia katika Biblia utaona jinsi ambavyo wakati huo Mungu alikuwa anaongea na Adamu na Hawa kama kawaida tu. Utaweza kuona wakati ule Biblia inasema kwamba wakati wa kupunga upepo, Mungu akaja katika bustani ya Eden wakati ule walipokuwa wamekula matunda, na Mungu akawatafuta kuwaona. Ilikuwa ni kawaida yake, anakwenda katika bustani ya Eden, anazungumza na Adamu na Hawa. Mambo yote yalikuwa ni mazuri sana. Kila kitu alichokuwa amekifanya Mungu hata hapa kilikuwa ni chema sana sana. Sasa imekuwaje basi wakati huu tulio nao tunayasoma haya katika Biblia, lakini hayako katika uhalisia wake leo? Leo haiko hivyo. Leo tuna matatizo mengi, tuna magonjwa mengi, tuna dhiki nyingi, tunapata chakula na mahitaji yetu mengine kwa shida. Wakati wa Mungu aliyafanya yote yakawa yamemzunguka pale Adamu na Hawa, na wakawa wanapata mahitaji yao pale bila jasho. Ndio maana utaweza kuona wakati ule baada ya kuwa Adamu na Hawa wamekula lile tunda au yale matunda ambayo waliambiwa wasiale, ndipo mwanadamu anapoambiwa kwamba atakula chakula chake kwa jasho. Hapo mwanzo chakula kilikuwa hakiliwi kwa jasho, mahitaji yalikuwa yapatikane kwa jasho, wala hakukuwa na shida. Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo hatimaye Shetani alikuja akamdanganya Hawa, wakadanganywa wanadamu, wakawa wamekwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Na leo hii watu wengi hawajui kwamba hapo mwanzo ilikuwaje na kwa nini leo hivi sisi tuko hivi. Wengi hawajui habari hii ambayo ni ya kweli, sio hadithi, sio hadithi, ni habari ya kweli. Hatusomi Biblia, hatuna Biblia majumbani mwetu. Oh, mtu wa Mungu, lazima uwe na Biblia, uwe na Biblia nyumbani. Ni kitabu muhimu sana ambacho kinaweza kikakufungua hata wewe mwenyewe wakati uko nyumbani, ukajua kwamba kumbe hivyo ulivyo sivyo jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka uwe. Na kwa kusoma Biblia unaweza ukazijua haki zako, unaweza wewe mwenyewe ukazipokea baraka zako kwa kusoma Biblia. Mungu atakufunulia mambo mengi. Amen. Sasa hata wakati ule Yesu alipokuwa hapa duniani ilikuwa ni shida. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba kwa nini dunia hii iko hivi, kwa nini watu wanateseka hivi. Kweli Mungu anaweza kutuumba wanadamu akatuacha kwenye mateso namna hii, akatuacha kwenye shida namna hii, akatuacha kwenye matatizo makubwa, hatuna raha, hatuna furaha, tumezungukwa na huzuni hivi. Kwa nini? Kwa nini? Mtu anaweza kujihoji. Ilikuwa hivyo wakati wa Yesu. Ndio maana Yesu alikuwa anaongea kwa mifano wakati mwingine ili kuwafunulia watu waweze kujua ni wapi mwanadamu alipoanguka, Ni wapi tulikosea? Kwa nini tunateseka? Je, uko uwezekano wa kutoka katika mateso haya? Uko uwezekano wa kuishi mbali na magonjwa? Uko uwezekano wa kuishi mbali na kuonewa na shetani na mapepo? Upo uwezekano wa kuwa na uwezo na nguvu za kuwashinda wachawi na majini? Je, jambo hilo linawezekana? Jibu ni ndio, inawezekana. Lakini lazima tujue kwanza, lazima tufahamu kwanza kwamba kwa nini tupo hivi tulivyo. Na Yesu alijaribu kufafanua hayo maneno. Hakufafanua tu kwa ajili yao wale, lakini alifafanua hata kwa ajili yetu sisi, ili ikifika mahali tukiamini hilo neno, tukilijua hilo neno na tukaweza kuyafata yale ambayo ametuagiza, tutaweza kuona ule mpango wa Mungu ambao aliokusudia tangu awali. Hata leo sisi tunaweza tukaishi katika mpango huo wa Mungu na tukaweza kuishi mbali na mateso ambayo leo yako, na tukaweza kuishi mbali na laana na mikosi na magonjwa, na tukaweza kumwona Mungu katika maisha yetu hapa hapa duniani katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio ambao Mungu anapendezwa nao, watu ambao wamemjua Mungu wakiwa hapa hapa duniani, watu ambao wamemjua Mungu na wakaishi katika mpango wa Mungu hapa hapa duniani, na wakawa wanamuona Mungu katika maisha yao ya kila siku. Oh, inawezekana kutembea na Mungu hata leo. Inawezekana hata kutembea na Bwana leo na kila kitu kikawa tofauti kabisa. Angalia Zaburi sura ya 16 na mstari ule wa 3. Zaburi 16 mstari ule wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Unajua zamani zile katika dini, mtu kuwa mtakatifu mpaka ufe. Ukifa ndio tunakwamba yule aliyekufa alikuwepo mtakatifu fulani, Mtakatifu Luka, Mtakatifu Yohana, kwa sababu amekufa. Watakatifu walioko duniani leo, wapo watakatifu walioko duniani leo, hao ndio walio bora. Mungu anasema watakatifu wanaoishi bado wako duniani, hao ndio walio bora. Wao ni bora zaidi ya wale waliokufa, kwa sababu wao bado wako duniani, na shetani anawaona watakatifu hawa, na wanadamu wengine walioko juu ya uso wa nchi wanaona ya kwamba wako wanadamu ambao ni wacha Mungu, wanampenda Mungu, wanaliishia jina la Bwana, na wako na katika hali ya mafanikio, hali ya maisha ya ushindi, na tena Mungu amewatosheleza kwa kila kitu. Ni watakatifu walioko bora juu ya uso wa nchi, wakiendelea kuishi na kuliitia jina la Bwana hata leo katika jina la Yesu. Amen. Hao wako. Kwa hiyo watakatifu sio watu waliokufa. Watakatifu ni watu ambao bado wanaishi. Hao ndio walio bora. Wale waliokufa sio bora. Kwa nini wao sio bora? Wao sio bora kwa sababu kule waliko sasa shetani hayuko, hakuna majaribu. Ukienda mbinguni, mbinguni shetani hayuko, hakuna majaribu, hakuna shida yoyote, hakuna kupungukiwa, hakuna matatizo, hakuna ushindani. Wako mahali ambapo kuna kila kitu, wala hakuna vita, hakuna nini. Watakatifu walioko duniani hao ni bora kwa sababu wanaishi, bado wako na mapepo, bado wako katikati ya waovu, wako katikati ya kila namna ya maisha yaliyo kinyume na Mungu, lakini wamechagua kuishi maisha ya utakatifu katikati ya shetani, mahali akaapo shetani, katika kiti cha enzi cha shetani, kama alivyokuwa Antipa shahidi wa Yesu, lakini bado akachagua kuishi maisha ya utakatifu ya kumcha Mungu, kama alivyokuwa Ayubu katikati ya waovu, lakini Ayubu akawa ni mcha Mungu, mtu mkamilifu, kama alivyokuwa Lutu Sodoma na Gomora, katika nchi ya waovu, Watu wote wanaishi ni walawiti, watu wote ni waovu na nini, lakini yeye akajiepua na uovu. Mungu akamwona Lutu ya kwamba ni mwenye haki, akamwambia Lutu, malaika wakaja akamwambia Lutu, Mungu amekuona ni mwenye haki, hebu toka wewe nje na familia yako, maana Mungu ametutuma tushushe moto na kuuteketeza huu mji kwa maovu yake. Katikati ya waovu, Lutu alikuwa ni mtu mtakatifu. Amen. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo hata Yesu alijaribu na alifanya hivyo kwa wanadamu walioko duniani ili wapate kujua matatizo yameanzia wapi na ni nani anayoyatenda hayo. Mathayo sasa sura 13. Mathayo sura 13 mstari ule wa 24 mpaka wa 26. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 26. Hapo ni Yesu akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Fuatilia vizuri mistari hiyo. Yuko mtu amepanda mbegu njema katika shamba. Alipolala usingizi, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na nini? Yakaonekana na nini? Magugu. Sasa watu wakaanza kushangaa, na mwenye shamba akaanza kushangaa, mimi si nimepanda ngano, haya magugu yametokea wapi? Huo mfano Yesu anawaambia wanafunzi wake pamoja na watu wengine. Sasa Yesu alikuwa anaongea sana kwa mifano ili kuwaelewesha watu wapate kujua mapenzi ya Mungu, wapate kujua kusudi la Mungu. Wanafunzi hili neno hawakulielewa vizuri maana yake ni nini. Kwa hiyo wakavizia. Wakati mwingine walipobaki peke yao na Yesu, wakamuuliza kwamba kwani mfano huu wa mbegu kondeni wa magugu maana yake nini? Angalia hapo tena Mathayo sura 13 mstari wa 36 mpaka 39. Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tafadhali tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Ule mfano ule hatukuelewa. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Sasa anafafanua kwamba Mungu huwa anapanda mbegu njema, kama tulivyotangulia kuona kule kwamba Mungu akafanya kila kitu kikawa chema sana. Amen. Akawaumba wanadamu, akaumba na vitu vingine vyote pale, na mimea na chakula na wanyama, akaona kila kitu ni chema sana. Sasa Mungu yeye daima huwa anapanda mbegu njema. Mungu wakati wote ni mwema. Amen. Anapanda mbegu njema. Ndio hapo tunaweza kuona hapo mstari huo wa 37. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, yale shamba. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, wanadamu hawa. Na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Aha. Sasa hapa Yesu akaanza kuwafafanulia kwamba Mungu huwa anapanda mbegu njema.
Yule adui aliyekuja wakati watu wamelala ni Ibilisi. Yale magugu aliyopanda ni wana wa uovu, ni mapepo yake kiacha. Ndio magugu hayo. Akapanda magugu. Ibilisi alikuja wakati mwenye shamba amelala, akapanda magugu. Mwenye shamba akashangaa, ngano iliyokuwa njema iliyopanda mwanzo imemea pamoja na magugu. Tuko wote pamoja? Halo, tuko pamoja? Maana yake nini? Mungu aliwaumba wanadamu tukiwa vizuri kabisa. Biblia inaeleza hivyo. Hakukuwa na shida yoyote. Lakini shetani akaja wanadamu walipokuwa wamelala usingizi. Kulala usingizi maana yake ni nini? Watu walipokuwa wamejisahau kiroho, wameacha kumwabudu Mungu, hawajawa macho kiroho, hawamchi Mungu, hawajawa macho kiroho, wala hawana habari ya ibada ya kumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Watu walipolala usingizi, Ibilisi akaja, shetani akaja, yeye ambaye ni adui, adui yake yule mtu akaja, shetani ni adui, akapanda magugu katikati ya shamba la ngano. Hatimaye ikaonekana ile ngano imemea pamoja na magugu. Nataka nikueleze leo maana ya huo mfano. Mungu aliwaumba wanadamu wakiwa na afya njema kabisa. Mungu aliwaumba wanadamu wakiwa ni watu wanaojitosheleza kwa kila kitu. Akawatengenezea na mazingira yaliyokuwa mazuri sana. Akawapa na chakula na mahitaji yote vizuri kabisa. Kila kitu kikawa ni chema sana. Lakini wanadamu walipoacha kumwabudu Mungu, wanadamu walipolala usingizi wa kiroho, ndipo shetani alipokuja. Yule shetani akapanda magugu katika maisha ya wanadamu. Na wanadamu leo wamesongwa na magugu. Kwenye maisha yetu tumesongwa na magugu mbalimbali, tumesongwa na magonjwa, tumesongwa na matatizo mbalimbali. Tunashindwa kuelewa hivi ilikuwaje huyu Mungu akaniumba, alafu Mungu ameniumba mimi ninapata shida namna hii. Mungu ameniumba ninateseka katika magonjwa haya. Mungu ameniumba mimi ni mtu wa mikosi tu. Mungu ameniumba kwa nini? Kwa nini? Yaani hii dunia, huyu Mungu kweli, huyu Mungu kweli? Hapana, yuko adui aliyepanda magugu. Nataka ujue yuko adui aliyepanda magugu. Nataka ufahamu yuko aliyepanda magugu katika maisha yako. Yuko aliyepanda magugu katika maisha yako. Ndio maana Yesu akasema kila pando ambalo alikupanda na Baba yangu litang'olewa. Leo tunang'oa magugu katika jina la Yesu. Leo tunang'oa magugu yote katika jina la Yesu. Akasema kila pando ambalo hakupanda Baba yangu wa mbinguni, kila pando ambalo halikupandwa na Baba yangu wa mbinguni, hilo pando linang'olewa. Hilo pando linang'olewa leo. Hilo pando linang'olewa leo. Hilo pando linang'olewa leo. Hilo pando linang'olewa kama ni katika jina la Yesu. Oh, wangapi wamefunuliwa neno hili? Wangapi wamefunuliwa neno hili? Wangapi wamefunuliwa neno hili? Unayo mapando ambayo hakupanda Baba wa mbinguni. Adui ndiye aliyekuja katika maisha yako ulipokuwa umelala usingizi. Ulikuwa umelala usingizi wa kiroho. Hujui kama yuko Mungu wa kuabudiwa, hujui kama yuko Mungu wa kumtii, hujui kama yuko Mungu awezaye kufanya yote. Tukawa tunaishi maisha ya kawaida, tumelala usingizi wa kiroho. Adui akaja akapanda magugu. Ndio maana leo unashangaa maisha yako yako jinsi kama yalivyo, kuna magugu yamepandwa kwenye maisha yako. Lakini leo nakuletea habari njema. Baba wa mbinguni amesema magugu yote yatang'olewa. Magugu yote yatang'olewa. Kila pando ambalo halikupandwa na Baba wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, mateso unayopitia hayakutokana na Baba wa mbinguni. Magonjwa yanayokutesa hayakutokana na Baba wa mbinguni. Mambo yote magumu unayoyapitia kwenye maisha yako hayakutokana na Baba wa mbinguni. Hayo ni magugu ambayo adui alikuja kupanda wakati ulipokuwa umelala. Lakini leo Yesu atakuamsha, na sio kuamka tu, lakini leo Yesu atayang'oa hayo magugu, atayang'oa hayo magugu. Na leo sio kwamba tunayang'oa magugu, sio kwamba ni kung'oa tu. Leo sisi tunang'oa alafu tunayateketeza katika jina la Yesu. Haleluya!
Haleluya. Oh, wangapi wako tayari magugu leo yang'olewe? Magugu leo yang'olewe. Magugu leo yang'olewa. Tunang'oa magugu leo kwa jina la Yesu. Tunang'oa magugu leo katika jina la Yesu. Leo tunayaharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni hivyo katika kila eneo. Yaani mimi ni mtu wa kuumwa tu kuanzia Januari mpaka Septemba, mwaka wote huu. Yaani mimi ni mtu wa kwenda hospitali na kurudi. Yaani mtumishi, nashangaa sana nikiwa mzima ujue sina hela. Sijui nakuwaje yeye magonjwa yanajua kwamba sasa sina hela kutibiwa. Sina pesa na magonjwa yanasimama. Nikipokea pesa tu mtumishi, yani nikipata pesa tu utashangaa magonjwa, pesa yote napeleka hospitali, pesa yote ni ya kutibiwa. Ndiyo yako magugu katika maisha yako, magugu ya umaskini, magugu yasiyotaka wewe uwe mtu wa kufanikiwa, magugu yanayokufanya wewe usiwe na maendeleo. Lakini leo kwa jina la Bwana leo, kwa jina la Bwana leo, kwa jina la Bwana leo, hayo magugu tunayang'oa, halafu tunayateketeza kwa jina la Yesu, wala hayatakutumikisha tena. Mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Na leo Yesu amenituma, magugu yako yote yachomwe moto. Magugu yote yachomwe moto leo. Magugu yote yachomwe moto leo. Hakuna hata gugu lolote lile linalotakiwa kubaki kwako. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Tunakwenda kuyachoma magugu sasa. Hatuna sababu ya kukaa na magugu kwenye maisha yetu. Tunakwenda kuyateketeza magugu. Wewe sasa ambaye unataka magugu yote yote, yawe ni ya magonjwa, magugu yoyote, chochote kinachoitwa gugu maishani mwako hukitaki. Na neno hili unaona kabisa kwamba Mungu amelileta leo kwa ajili yako. Amelileta leo kwa ajili yako ili hayo magugu yachomwe yote, kuanzia ya uovu, yanayokutesa na yanayokutumikisha. Nataka watu wa namna hiyo. Nyosha mkono wako juu. Njoo hapa mbele wewe ambaye unataka tuchome hayo magugu. Wewe ambaye unataka magugu ya uovu yote tuyachome, umenyosha mkono, pita hapa mbele. Leo ni siku ambayo Bwana ameipanga. Pita hapa mbele. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimeliamini. Nilipolala, adui alikuja akapanda magugu kwenye maisha yangu. Ndio maana mimi nipo hivi nilivyo. Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo. Nataka magugu yote leo yateketezwe. Magugu yote leo yachomwe. Magugu ya uovu, magugu ya dhambi yanayonitesa na kunitumikisha. Kumbe mimi ni ngano. Mimi ni ngano safi. Wewe uliniumba. Kila kitu kilikuwa chema sana. Ulinifanya nikiwa mwema sana. Umeniumba mimi ni mwema sana. Lakini adui Ibilisi amepanda magugu maishani mwangu. Bwana Yesu, nisamehe. Nisamehe. Damu yako iliyomwagika msalabani, nioshe, nisafishe, nifanye kuwa safi. Nitakase Yesu kwa damu yako. Magugu yote ya uovu yaondoke, yang'olewe, yachomwe moto siku hii ya leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie. Najua wewe unasafisha. Najua wewe ni moto ulao, ni moto ulao. Na kwa sababu hiyo hakuna gugu litakalobakia leo. Hakuna magugu yatakayokaa leo. Magugu yote yachomwe moto, yateketezwe, yang'olewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu niokoe, Yesu nikomboe katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, kwa imani namna hiyo mwanangu, kwa imani tu na maneno hayo ambayo umetamka hapo, Yesu amesikia hayo maneno. Na sasa nakwenda kuombea sasa. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa ambao wamefunuliwa kupitia neno hili kwamba yako magugu kwenye maisha yao ambayo yanawatumikisha, yanawatesa, hata unafanya lile ambalo hawakukusudia kulitenda. Lakini asante Yesu kwa siku hii ya leo, maana umelileta neno lako ili magugu yanayowatesa watu wako yapate kuondolewa. Na Baba, ninajua kwa damu yako Yesu Kristo, magugu ya uovu wa kila namna, magugu ya dhambi ya kila namna yaliyokuwa yanawatesa na kuwatumikisha watu wao yameng'olewa leo, yameng'olewa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu yako Yesu umeyang'oa, kwa damu yako Yesu umeyang'oa. Nami kwa jina lako Yesu ninayateketeza. Moto kutoka juu mbinguni uteketeze magugu yote ya uovu yaliyokuwa yanamfanya mtu huyu awe na kiu ya uovu, awe na kiu ya dhambi, awe na kiu ya kumwasi Mungu. Kwa jina la Yesu moto ushuke na kuyaramba magugu yote na kuyapatiliza katika jina la Yesu Nazareti. Amen. Mshangilie Bwana. Asante Yesu. Sasa mwambie Bwana, magugu haya leo kwa jina lako Yesu ninang'oa haya magugu, ninang'oa haya magugu. Wewe gugu la kansa, wewe gugu la ukimwi, wewe gugu la ugonjwa gani, wewe gugu, haya yote ni magugu, utayataja, utayang'oa kwa jina la Yesu. Unang'oa kwa jina la Yesu, unang'oa. Oh, tuanze, kila mmoja aombe sasa. Omba, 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 ng'oa magugu hayo, ng'oa magugu hayo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wako watu ambao Mungu unaona wamekusanyika hapa, ndani yao kuna magugu, kuna magugu. Ibilisi amewapandia magugu mbalimbali, magugu ya magonjwa, magugu, magugu, magugu ndani yao. Lakini Bwana, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako Yesu, haya magugu tunayang'oa, kama jinsi ambavyo Bwana kwa neno lako Petro alizishusha nyavu, alizishusha nyavu. Leo mchana huu kwa neno lako, magugu ya magonjwa, magugu ya laana, magugu ya mikosi, magugu, magugu, magugu ya kila namna, magugu ya kila namna, kwa jina la Yesu ng'oa, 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 ng'oa magugu hayo. Ng'oa, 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 ng'oa. Wameanza kung'oka, wameanza kung'oka, wameanza kung'oka. Tia bidii, tia bidii, tia bidii. Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Majini, majini, majini. Nani ninyi mapepo? Mapepo mnashika matumbo ya watu, matumbo ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninyi ambao mnatesa watu, mnatesa watu, mnatesa watu. Leo tunawang'oa, leo tunawaangamiza, leo tunawang'oa, leo tunawaangamiza kwa jina la Yesu. Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Moto, moto, teketeza, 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 teketeza mapando yote, mapando yote, mapando yote tunayang'oa leo, tunayateketeza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando leo sisi tuko na Baba mbinguni, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magugu, lete, lete, njoo hapa wewe. Leo unang'olewa, leo unang'olewa, come on, leo unatoka. Tunang'oa haya magugu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Magugu yote yaliyomo ndani mwake tunayang'oa na kuyachoma moto, tunayachoma moto. Magugu yote tunayang'oa na kuyachoma moto kwa jina la Yesu. Haya magugu ya kichawi, magugu ya kichawi, magugu ya kichawi, magugu ya kichawi, magugu ya kichawi. Mmekutana na moto leo, mmekutana na moto leo. Get out! Moto, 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 moto. Asante Yesu. Yameng'olewa na kuteketezwa katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Anaitwa nani? Mwinue. Jina lake nani? Salome. Ah, Salome. Salome, fungua macho. Haya, amka. Amka. Amka, Bwana amekufungua. Amka. Amka. Kwa jina la Yesu, magugu yote yameteketezwa hapa. Pepo la uongo. Tunaharibu vitu vyenu vyote mlivyoviweka kule, hazina na vilinge na vibuyu na kila namna, mapembe na madhabahu mlioijenga ndani yake mwenyewe. Kwa jina la Yesu ninaibomoa madhabahu Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, magugu yote, moto kutoka juu mbinguni uteketeze kila kitu, na mtu wa Mungu awe huru katika jina la Yesu. Salome, simama. Simama Salome. Simama. Makofi kwa Yesu, haleluya. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Aha. Aha. Ninyi ni nani?
Wewe kama nani?
Ninyi ni nani? Babu yake Mzee Kitindi. Sasa hapa umekutana na Yesu. Anang'oa magugu yote. Mmemfunga wapi?
Mfunga kwenye ardhi ya Singida.
Ili Asifanikiwe.
asifanikiwe. Alitakiwa awe mganga.
Alitakiwa awe mganga. Sasa leo magugu ya uganga yote na vibuyu vyake na kila namna ya kafara mlizozitoa na kila mlichofanya katika madhabahu zenu, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu hivyo vitu. Hayo magugu ya uganga tunayachoma moto. Huo uganga tunauharibu kwa jina la Yesu. Agano la babu yake mlilolifanya katika ardhi ya huko Singida, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu hilo agano. Funguka Salome. Bwana ameyaharibu magugu yote na kuyachoma moto. Uko salama katika jina la Yesu. Shangilia Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Makofi kwa Yesu. Haleluya.